Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi.
Sana waheshimiwa madiwani wote wa mji wa Tunduma ambao mko hapa, lakini na wengine ambao wako kwenye shughuli mbalimbali. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa jinsi ambavyo amelishughulikia na kulihandle jambo hili ambalo ni mgogoro ulioko kwenye mji wa Tunduma ambao ulikuwa ni mgogoro kati ya Mheshimiwa DC na ukiwahusu ukimhusu mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia na madiwani wote wa mji wa Tunduma. Mimi niseme tu kwamba mgogoro umeisha kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti. Sisi hapa tuna barua ya Mheshimiwa Waziri ambaye alimwandikia mkurugenzi, alimwandikia mwenyekiti kwamba aitishe kikao cha kisheria kabisa, na alikuwa amejaribu kueleza ni nini ambacho kinatakiwa kizungumzwe katika kikao hicho, na mwenyekiti nafikiri ameshaeleza kwa undani kabisa, na barua tunayo hapa, na kama waandishi wa habari mtahitaji, nafikiri mwenyekiti anaweza kuwapa ili mfanye kazi zaidi. Lakini ukweli tu ni kwamba mgogoro huu una athari kubwa sana kwenye mji wa Tunduma. Wananchi wengi sana sasa hivi wameathirika, kazi haziendi, kuna uchafu, mkienda kuzunguka katika maeneo mbalimbali uchafu umezagaa, hakuna namna yoyote kinachoendelea, hakuna, kwa sababu wawakilishi wa wananchi wako nje. Lakini kingine kikubwa tu ni kwamba tuna msongamano mkubwa sana wa watoto madarasani. Ya mwaka 2016, 16, 17 tulikuwa tumeamua kujenga shule mpya 8 za msingi ili kupunguza msongamano wa watoto madarasani. Lakini pia tukajenga shule za sekondari 4 kwenye mji wa Tunduma. Na nia ya kujenga hizi shule ni kutokana na msongamano mkubwa uliopo kwenye mji wa Tunduma. Sasa hivi takwimu zinaonyesha kabisa katika shule zetu zote za mji wa Tunduma wastani wa watoto madarasani karibuni watoto 250. Hiyo ni wastani wa watoto mpaka 300. Sasa hao watoto ni wengi sana. Na tulitegemea hizo shule zingeweza kutupunguzia mrundikano wa watoto kwa kipindi hiki. Lakini mpaka sasa hivi wananchi wametoa nguvu zao, wamejenga hizo shule. Kwa hiyo kutokana na hamasa ambazo waheshimiwa madiwani walikuwa wanafanya kwa wananchi wao kuomba michango, mpaka sasa hivi hizo shule hazipo kwa sababu madiwani wamesimama kwa muda mrefu sana. Kama tulivyosema sasa hivi karibuni miezi 6 na kidogo. Kwa hiyo huu mgogoro una athari kubwa sana kwenye jamii ya Wanatunduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wanatakiwa waangalie jambo hili. Hili jambo halikuwa na muda mrefu kiasi hicho. Lakini masikitiko yangu makubwa sana ambayo ninayo pia ni kuona ni namna gani mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anaweza akapinga maamuzi ya Mheshimiwa Waziri. Yaani waziri wa TAMISEMI ametoa maamuzi kuamrisha Mheshimiwa mwenyekiti aitishe kikao cha baraza, alafu mkuu wa wilaya anaandika barua kupinga maamuzi ya Mheshimiwa Waziri kwamba kikao kisitishwe. Hili jambo kwenye nchi ni hatari sana. Tukishafikia huko kwamba protocol zinavunjwa kiasi hiki kwamba waziri anaweza kaagiza alafu mkuu wa wilaya akazuia. Yaani sawa sawa na leo Mheshimiwa Rais anaagiza alafu waziri mkuu anazuia kufanya hicho kitu ambacho Mheshimiwa Rais ameagiza. Huku tunakoelekea siko kabisa. Tunaelekea sehemu mbaya sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kusema tu kwamba pamoja na mambo yote yaliyofanyika na Mheshimiwa Waziri, tunaomba serikali ijaribu kuangalia hili jambo. Tunaamini kabisa kwamba kwa nini serikali iliamua kuanzisha serikali za mitaa? Serikali za mitaa ni serikali kamili. Serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria, hata ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145, ibara ya 146, lakini pia ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukisoma miongozo ya serikali za mitaa, dhana ya kuanzisha serikali za mitaa ilikuwa ni kupeleka mamlaka na madaraka kwa wananchi, na serikali inapata mamlaka na madaraka kutoka kwa wananchi wenyewe. Sasa leo kuna vyombo ambavyo vilikuwa vimeanzishwa kisheria ili kusimamia serikali za mitaa ambavyo ni baraza la madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Hawa ndio ambao walikuwa wameteuliwa kwa mujibu wa sheria kwamba wanaweza wakaendesha serikali za mitaa. Lakini cha kushangaza sasa hivi serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani wako nje, wamechaguliwa kwa mujibu wa sheria lakini wako nje na haieleweki ni lini wanaanza kufanya majukumu yao. Kwa kazi zinalala, shughuli za wananchi zinalala na hakuna sheria yoyote iliyofuatwa, kwa sababu mimi siamini kama mkuu wa wilaya ana maamuzi ya au ana uwezo wa kuzuia baraza la madiwani isifanye kazi. Siamini kama mkuu wa mkoa ana maamuzi ya baraza la madiwani isifanye kazi. Kwa hiyo hiki kilichotokea kwa kweli kinatusikitisha sana. Na tunashangaa kwa sababu migogoro hii sio kwamba ilikuwa Tunduma tu. Ukienda Gairo pale ni halmashauri ya CCM. Mheshimiwa mbunge wa pale alitaka kugombana na nani? Alitaka kugombana na mkuu wa wilaya tena mbele ya waziri.
Lakini ule mgogoro umekwisha. Wamekwenda Mbeya vijijini, kulikuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya mheshimiwa mbunge pamoja na kundi la madiwani na mkuu wa mkoa pamoja waziri mkuu amekuja hapa, alishindwa hata kwenda pale kwa sababu ya ule mgogoro. Mgogoro amekuja naibu waziri ameumaliza ule mgogoro, umekwisha. Sasa hatuelewi kwa nini wanataka kumaliza mgogoro wa Tunduma, au kwa sababu Tunduma inaongozwa, halmashauri inaongozwa na Chadema, kwa hiyo inabaguliwa kwamba haiwezi kuongozwa na nani, migogoro haiwezi kuisha kwa sababu tu inaongozwa na Chadema. Kyela kulikuwa na mgogoro umekwisha. Mbozi kulikuwa na mgogoro hapo umekwisha. Mawaziri wamefika pale wamemaliza mgogoro. Leo mgogoro wa Tunduma tatizo ni nini? Na mgogoro wa Tunduma tatizo ni nini mpaka waziri anaagiza mgogoro umeshakwisha, anamwelekeza maelekezo mheshimiwa mwenyekiti kwamba mwenyekiti akazungumze maneno haya, afute ile kauli yake. Mwenyekiti kwa busara zake kubwa kabisa amekwenda kufuta zile kauli, lakini bado tunaona serikali haioni kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma inaendelea kufanya kazi. Kwa kweli jambo hili linawasikitisha sana wananchi wa Tunduma, lakini mimi kama mbunge pia inanisikitisha sana kwa sababu tayari wananchi wanakosa haki zao za msingi, wanakosa watetezi wao, wanakosa watu ambao wangewawakilisha vilivyo ili kuhakikisha kwamba mji unakwenda sawa sawa. Lakini kikubwa tu kingine ni kwamba nataka serikali ijue kwamba hakuna shughuli inayoendelea kwenye mji wa Tunduma sasa hivi. Na juzi hapa fedha zimekuja za kituo cha afya, lakini bado mheshimiwa naibu waziri amekuja hapa, ameona kuna makosa mengi. Hata yale maelekezo ambayo wizara ilitoa wameshindwa kufuata watu wanaosimamia shughuli za maendeleo pale. Wameshindwa kufuata hiyo nani hiyo hayo maagizo ya wizara, lakini bado pia wameambiwa waandike taarifa kupeleka kwa naibu waziri wa afya. Wamefika kule, hizo taarifa zote nimepewa, ninazo sasa hivi, lakini nimejaribu kuzipitia zile taarifa, zina mambo ya ajabu mengi sana. Kuna fedha nyingi sana zinaliwa na hatutakubaliana na jambo hili la kuliwa fedha kiasi hicho. Kwa hiyo tunaomba pia serikali ihakikishe kwamba inafanya special audit kwenye kituo cha afya cha Tunduma, kuangalia yale majengo yote yaliyojengwa, lakini pia taarifa ambazo tunazo tuwakabidhi pia wale ambao watakuja kufanya ukaguzi ili kujiridhisha ni namna gani fedha za wananchi ambazo zimeletwa na serikali zinaweza zikaleta tija sana kwenye mji wetu wa Tunduma badala ya kuziacha kama zilivyo. Lakini pia jambo lingine, hakuna uchafu umekuwa mwingi sana. Yaani hali ya usafi kwenye mji wa Tunduma imekuwa vibaya sana. Kwa hiyo kuna hatari ambayo inaweza ikajitokeza muda wote ya mlipuko ya magonjwa na baadaye wananchi wakapoteza maisha kwa sababu ya uzembe na mambo ambayo kwa kweli wala hayana hata msingi wowote. Mgogoro umekwisha, lakini bado watu wanaendekeza mgogoro. Na tumepata taarifa kwamba kuna mbinu mbovu ambayo inaendelea. Watu wanakaa vikao, wanafikiria kuvunja halmashauri ya mji wa Tunduma. Halmashauri ya mji wa Tunduma hatuna makosa yoyote yaliyofanyika, lakini kilichopo ni kwamba kuna mbinu ambayo si sawa ambayo inaendelea kwenye mji wa Tunduma, ambayo ni dhamira ovu kabisa kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Na niseme tu kwamba dhamira hiyo si njema kujenga taifa. Tunahitaji kujenga taifa lenye umoja, tunahitaji kujenga taifa ambalo linaheshimu sheria na taratibu. Lakini kama tutakuwa tunaendesha nchi tunaendesha taifa kwa dhamira ya kukandamiza baadhi ya watu ambao wameshapewa madaraka, wamepewa dhamana na wananchi, lakini tunaendesha nchi kwa ubaguzi, tunaendesha nchi kwa ukandamizaji, hii haitakuwa taifa ambalo litajenga umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni lazima tukae pamoja, tujenge taifa hili, wote ni Watanzania. Na hawa madiwani wamepatikana kwa mujibu wa sheria. Mimi mbunge nimepatikana kwa mujibu wa sheria, tumechaguliwa. Kwa hiyo lazima tuheshimike, lazima tuheshimu yale mamlaka na madaraka aliyotupa wananchi. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu serikali ijaribu kuangalia jambo hili kwa ukaribu zaidi. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka kukizungumza hapa ni kuhusiana na shughuli zinazoendelea kwenye mji wa Tunduma. Sasa hivi hali ya mji wa Tunduma si shwari sana. Wananchi wengi sasa hivi wanahama na biashara zao, wanafungua biashara Zambia kule. Tatizo ni nini? Ni kwamba kumekuwa hakuna reconciliation kati ya wafanyabiashara, lakini pia na halmashauri ya mji wa Tunduma wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Leo mkuu wa wilaya ndiye anayetoa taarifa zote za mji wa Tunduma hata kwenye mikutano ya wananchi, kitu ambacho ni shida kabisa.